Diamond mburudishaji bana. Yule wale uwezo kusema na nyimbo ya ujumbe yule. Wewe sasa hivi angalia nyimbo nyingi za Diamond. Nyingi huwezi kuangalia na wazazi. Nyingi sana za Diamond huwezi kuangalia na wazazi kwa sababu yeye akae tu kutuburudisha vijana. Umeona? Yaani Diamond anapendwa lakini nyimbo za ujumbe sio mwingi sana huko. Umeona?
Kama nyimbo ipi?
Koma Sava, ukijaribu kuangalia Koma Sava imeenda sana. Lakini ukijaribu kuangalia mimi sijaona hata maana yake ni inazungumzia kitu gani au imepoint kitu gani.
Ni habari gani? Salamu ile.
Sasa salamu unaenda kumwambia mtu una nyimbo. Hivi
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nedi Music, nilikuwa namkubali.
Yule wa Zenji.
Kuna kina Timbulo, sijui amechangamkia wapi sijui, umeona. Lakini nilikuwa namkubali pia Feruzi. Feruzi nimeongea naye sana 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 sana. Nimeongea naye sana, bro, fanya kitu, umeona. Mimi sina chochote ila niliahidi kwamba bro, kama unataka kufanya, mimi hata laki ninaweza nikakuongezea ili ukafanya jambo lako likakaa vizuri. Kwa sababu moja ya comment, yani comment nyingi sana kule kwenye video ile tuliyofanya, mashabiki zake wanalaumu, bana rudi kwenye mziki, rudi kwenye mziki. Umeona? Na mimi mwenyewe nilikuwa namkubali sana, natamani arudi, lakini sijui kitu gani ambacho kimewafanya wapotee, lakini nadhani upepo wa sasa hivi ndio umewafanya wachangamke. Umeona? Lakini msanii ambaye namkubali kwa sasa hivi Diamond na Harmonize nawakubali sana, kila mmoja yani kwa nyanja yake. Yani kwa mfano kama Harmonize anabadilika, yani mziki wote anaimba, wa kufariji, wa majonzi, wa nini, yeye anapiga zote. Lakini Diamond ni kwamba amebezi sana kwenye kutoa burudani. Umeona? Yani Diamond kwenye ujumbe sio sana, lakini anatoa burudani, lakini ni msanii pekee ambaye anatuwakilisha kimataifa zaidi, na ni mtu ambaye amekaa kwenye chati muda mrefu na bado ataendelea kuwepo. Kwa hiyo ni wasanii ambao nawakubali kwa sasa hivi kulingana na mafanikio alionayo na jinsi ambavyo wamepambana kuyapata mafanikio alionayo. Yeah.
Kwa hiyo Diamond ni mburudishaji.
Diamond mburudishaji bana. Yule wale uwezo kusema na nyimbo ya ujumbe yule. Wewe sasa hivi angalia nyimbo nyingi za Diamond. Nyingi huwezi kuangalia na wazazi. Nyingi sana za Diamond huwezi kuangalia na wazazi kwa sababu yeye akae tu kutuburudisha vijana. Umeona? Yaani Diamond anapendwa lakini nyimbo za ujumbe sio mwingi sana huko. Umeona?
Kama nyimbo ipi?
Koma Sava, ukijaribu kuangalia Koma Sava imeenda sana. Lakini ukijaribu kuangalia mimi sijaona hata maana yake ni inazungumzia kitu gani au imepoint kitu gani.
Ni habari gani? Salamu ile.
Sasa salamu unaenda kumwambia mtu una nyimbo. Hivi wewe unaenda kumwambia bana, unaenda kwa bosi bana, naomba nisaidie nyimbo na nyimbo yangu bana, nataka nikarekodi. Nyimbo gani? Habari gani? Hivi uone kama ni kichekesho iko. Lakini unaenda bana, bosi mimi na nyimbo yangu inaitwaje?
Inaitwaje?
Yatapita au matatizo. Yaani ukimwambia tu matatizo pale nyumbani leo watu hawajapata mkate pale, yale ni matatizo yale.
Shida hii.
Shida hizo. Mtu anakaa anaanza kufikiria, da, mnichanganulie hiyo nyimbo ndani umeimba kitu gani? Umeona? Unamshawishi mtu. Umeona? Lakini Koma Sava Diamond amebezi sana kwenye burudani, na ndio maana vionjo vingi na nini, alafu anatumia watu sana wa nje ambao wamevuka sana, wana mipaka mikubwa sana ya wana watu wengi. Kwa mfano kama Chris Brown ni mtu mkubwa sana duniani. Umeona? Kwa hiyo Harmonize na Diamond wametofautiana hapo. Yaani Harmonize namkubali sana, yani nyimbo zake ukisikiliza kwanza ina kitu, ina uzito. Yaani bado anaendelea kuuishi ule mziki wa zamani. Matatizo ni kama nyimbo za kina 20% za zamani hizo. Umeona? Yaani nyimbo umeisikia tu jina lake lakini unajua kabisa humo ndani kinachoimba kitu gani. Habari gani? Unaenda kumwambia mtu una habari gani? Jau. Jau, lakini tunasikiliza tu kwamba mtoto mzuri wanapenda, umeona, lakini na wewe ili uende na wakati unasikiliza kwa sababu inaburudisha hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo za Harmonize ni nyimbo ambazo zinakuwa zina vitu ambavyo vinafundisha ndani yake.
Nyimbo ambazo mtu yote anaweza akasikiliza. Yani mpambanaji yoyote yule anaweza akasikiliza.
Ngoma za Harmonize.
Za Harmonize hazichagui nyakati, umeona? Yani wakati wote unaweza kusikiliza, lakini za Diamond lazima uwe na furaha ndo usikilize.
We, yale wewe umeshiba.
Kwa Masava unaweza kusikiliza msibani.
Eh?
Kwa Masava unaweza kusikiliza msibani, lakini yatapita unaisikiliza hata msibani.
Ya, wanaweza kaicheza hapa, yatapita, yatapita hayo. Huzuni inaondoka.
Atarudi ile, watu wameteswa sana, umeona? Lakini kwa Masava habari gani? Ni nyimbo, lakini kwa upande fulani da kazingua, lakini japokuwa kazingua, lakini anazidi kutuwakilisha.
Hebu ngoja nitajie nyimbo za mwanamuziki Diamond Platnumz ambazo kidogo unaona kabisa hizi nyimbo watu wamepata point fulani kwenye maisha yao.
Za Diamond.
Kama yuko pale kama ile Mbagala. Ile kama inahusu kama tatizo hivi.
Sasa ile unajua hapa tunamzungumzia Diamond wa sasa hivi. Diamond amebadilika, ambaye ameingia kwenye mziki, yani ameingia kwenye biashara. Umeona? Yani ameingia kwenye biashara. Lakini zamani alikuwa anafanya mziki ule ambao unawagusa watu.
Wewe Diamond sasa hivi amebase kwenye business.
Sasa hivi anaangalia hela. Sasa hivi anaangalia hela, na ndio maana unaona anatanua masoko zaidi, anaangalia hela. Lakini sasa hivi amekuwa mtu wa ovyo kwa sababu hafanyi vitu ambavyo vinawagusa watu yani wote. Umeona, angalia sana nani biashara. Na ndio maana Harmonize hafungui zaidi nje, hafungui zaidi nje kwa sababu anaimba mziki ambao unawagusa maisha ya uhalisi ya si wenyewe wa Afrika. Umeona, ya si wenyewe. Umeona, lakini ya Mbagala ile nzuri kwa sababu ilikuwa ya zamani, Diamond wa zamani alikuwa vizuri, lakini sasa hivi
Diamond wa zamani. Nataka tufahamu kitu kimoja. Kati ya Diamond na mwanamuziki Harmonize, ni yupi ambaye unaona kabisa kwamba huyu anaweza kaipeleka Bongo Flava International?
Diamond. Yani Diamond kidogo, na ndio maana akasema yule anakuza, anafanya mziki wa biashara ambao hata ukiangalia collaboration zake ni za watu ambao wameendelea kibiashara kiduniani. Umeona? Kwa hiyo ni Diamond nadhani ndio anaweza akawa anaweza akapeleka international zaidi.
Natamani tumalize kidogo. Kitu gani ambacho kinakuja kwa upande wako, bwana ripota wa mchongo?
No. Kwa sasa hivi hapa naona kitakachofuata hapa kama sio kifo sijui kitu gani, kwa sababu nimepanga kutoka, nitatoka Tanzania na, nataka niende Kenya. Umeona? Nilikuwa nataka niende kipindi cha machafuko hiki, lakini sasa masuala ya nini ya passport na nini yalikuwa nasumbua sumbua kidogo. Kwa hiyo muda si mrefu nitachomoka sio muda kwenda Kenya, umeona? Lakini kwa kinachofuata hapa ni kazi juu ya kazi ambazo za hatari zaidi. Sasa hivi hata polisi nitaenda kituo cha polisi kwa sababu wale tunatambua ni watu ambao wanatetea usalama wetu pamoja na mali zetu, lakini pia inabidi tujue uwepo wao, lakini tuwatoe hofu wa Tanzania kwamba wale ni walinzi wetu ambao tunaweza tukawashirikisha hata kwenye masuala yetu, ambao sidhani kama kuna dhambi ya kwenda kufanya naye jambo au kutaka kujua vitu ambavyo vinawahusu wao. Unaona? Yeah.
Bwana, huyo ni ripota wa mchongo, nadhani wengi mnamfahamu. Leo bwana tumekuja kupiga naye story hapa ndani ya PTV Tanzania. Labda mtazamaji, na wewe una kitu gani ambacho unatamani kumuuliza ripota wa mtaa? Sehemu gani anakosea ama sehemu gani ambayo ana fail na sehemu gani ambayo mwamba anafanya vizuri? Basi unaweza kudondosha comment hapo chini, japo kuna baadhi ya watu ambao wana kawaida kutoa comment bila kusikiliza yaliyomo ndani. Ni vyema mtazamaji ukadondosha comment baada ya kusikiliza jambo gani ambalo limezungumzwa ndani na ripota huyu wa mchongo. Amezungumza vitu vingi kwelikweli ndani ya PTV Tanzania. Sasa bwana, Instagram jina gani?
Instagram natumia Lupiana Classic, TikTok Lupiana Classic, Facebook Lupiana Classic pamoja na YouTube Lupiana Classic. Lakini kuna jambo moja nataka nimalizie. Kuna watu wamekuwa na comment vibaya sana, wamekuwa wananielewa vibaya. Naomba niseme kitu kimoja. Siwezi kuacha pranki. Na watu wanachoshindwa kukielewa, wanadhani wengi sana wanasema mimi labda nadhalilisha watu, nafanya kitu gani, lakini wanaangalia kwa upande mmoja. Kwa upande wa pili, yani nasaidia sana. Unajua watu wanashindwa kuelewa mimi nina mchango mkubwa. Kama nadhalilisha watu, nimeanza kufanya na mwaka mzima, sijakamatwa, sijawahi kuitwa, na bali viongozi wananipigia simu, bwana unafanya vizuri lakini rekebisha kauli za matusi na nini.
Kuna mtu anaweza akawa anakula bila kunawa mikono, anafanya nini? Kwa hiyo vile ninavyomfuata na kumtuhumu kwamba unafanya hiki, na sio kwamba anakuwa hafanyi, anakuwa anafanya, lakini ninavyomtuhumu watu inabidi waelewe kwamba kinachofanyika ni kwamba kupunguza wimbi la uharibifu wa watu ambao wanafanya vitu kwa makusudi ili kuweza kuharibu vitu fulani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimejitolea kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa sawa na vitu vyote vya uovu vinapungua. Hata kama nitakufa, hata kama nitafanyaje, nimejitoa mwanga kwa ajili ya kusaidia serikali yetu na nchi yetu kufika sehemu fulani.
Shukrani sana ripota Mchongo.
Bana, shukrani sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.